Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli bora kabisa hii ya Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Kama kawaida tunaendelea katika mwendelezo wa majambo makubwa, majambo mazito, na kama ukiniona mimi basi ujue kuna zito zaidi, zaidi ya zaidi. Kwa nini tunasema zaidi ya zaidi? Kama unavyofahamu na salamu ambazo zimeanza kukufikia katika mwendelezo wa kwenda katika kilele kikubwa kabisa, kilele cha dua kubwa kwa wale wote wenye shida, matatizo na maradhi ya aina mbalimbali. Tunaposema shida, matatizo, maradhi ya aina mbalimbali, tunaye mwenyewe Dr. Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali atakudadavulia shida ni zipi, matatizo ni yapi, maradhi ya aina tofauti tofauti ni yapi. Tunaposema tofauti maanake kuna maradhi ya kibiolojia, mwalimu, maradhi ya kawaida na kuna maradhi yasiyokuwa ya kawaida.
Sahih, ya kawaida. Sahih,
Haya yote yanajumuisha katika dua kubwa adhimu ambayo sasa ndio ipo katika mchakato unaoendelea na kilele chake ni siku maalum ambayo mwamba mwenyewe Dr. Sheikh Yusufu Diwani atakuja kutuelekeza. Ni dua gani hiyo? Ni dua kubwa, ni dua ya kafara ya ngamia. Ngamia ni mnyama wa ajabu sana. Dunia nzima inamtambua ngamia ni mnyama wa aina gani.
sahih,
Qur'ani, Allah tabaraka wa taala ametaja ng'ombe, wamezungumziwa mbuzi, kondoo, lakini ngamia amepewa nafasi kubwa.
sahih,
Tunaposema kwamba ukisema maji, maji yamegawanyika katika namna nyingi sana, lakini maji maarufu maji ya Zamzam, maji ambayo yana ladha na utamu wa hali ya juu. Ukisema wanyama utataja wanyama wote, lakini ukimtaja ngamia hapana, hapa kidogo inabidi utulie, kwa sababu unajua ngamia ni mafanikio.
sahih,
Yaani unapomtaja ngamia tayari, mpenzi mtazamaji, ni mafanikio.
sahih.
Daktari Al-Alama Sheikh Yusufu Diwani, mimi nilikuwa muda mrefu safarini katika majambo, lakini niliposikia dua ya kafara ya ngamia, ambapo najua miaka 4 iliyopita katika ardhi ya Zanzibar, katika ardhi ya Kigoma, iliweza kufanya mambo makubwa sana.
Yallah, sahih, sahih, sahih,
Watu walipona maradhi yao moja kwa moja, tena pasina kuchelewa.
sahih,
Watu shida zao zilitatuka kwa 100%, sio nusu asilimia, 100%.
sahih. Tayib, 100. Sahih,
Leo tunakwenda katika dua hii kubwa ya kilele cha dua kubwa ya ngamia, ya kafara ya ngamia, ambapo tayari historia inatuonyesha mafanikio yake ni makubwa, sio sasa, toka katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na zama hizo ambazo tumeelekeza katika miaka hiyo, tuna uhakika tunakwenda kufanikiwa.
sahih. Tayib, sahih, sahih.
Swali langu la msingi, ndani ya dua hii maalum, watu tunajisajili kwa muda maalum, unachukua majina katika sajili tunazozifanya, majina maalumu yale ya waliojisajili wanaingizwa katika dua za awali ambazo tayari zinaendelea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam, sahih, sahih, sahih. Ramadan, sahih,
Kisha tunakwenda mpaka kwenye kilele chenyewe.
sahih.
Nimeona kuna mifupa ya ngamia, kuna manyoya ya ngamia, kuna ngozi ya ngamia, kuna mkojo wa ngamia.
Naam, naam, sahih, sahih, sahih.
Na hapa kwenye mkojo mimi ndo nataka nikae hapa Sheikh Diwani, ili tuone majambo ya huyu mnyama, mambo anayoyafanya.
Naam,
Sasa kwa nini umechagua kafara ya mnyama huyu?
sahih.
Nataka tuanzie hapo mwalimu, kwa niaba ya mpenzi mfuatiliaji.
Naam, al-akhi sahih, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate, kwanza tu nimwambie ndugu yangu mtazamaji, iltaqa Yusufani, kwa maana wamekutana wakina Yusufu wawili.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Huyu ni Yusuf na Makate.
Wawili. Naam.
Hii ni dalili ya kwamba jambo linalokuja kufanyika si la kitoto, ni jambo adhim sana.
Naam.
Lakini ukimtazama huyu ngamia ambayo tunakwenda kufanya dua ya ngamia, ngamia mwenyewe ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtaja kama ibili, lakini kuna sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kama annaqa, ngamia huyo huyo.
Allahu Akbar. Ngamia huyo huyo.
Lakini katika sehemu nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaja kama alkhail. Katika mazingira kama haya ngamia huyo huyo.
Ngamia huyo huyo.
Na wataalamu katika ilmu wanasema kuthratul asma'i tadullu ala sifatil musamma au ala sharafil musamma. Wanasema ukiona kitu kina majina mengi sana, basi jua inajulisha Utukufu katika kile kinachoitiwa kwa majina hayo.
Allahu akbar.
Kwa kuwa huyu ngamia amekuwa ni ibilu, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat.
Khuliqat. Naam.
Lakini ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtaja ngamia kama annaqa, naqatallahi wa suqiyaha. Lakini kadhalika katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akamtaja ngamia kwa maana alkhail walkhailul musawwama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Katika mazingira kama haya, hii ni dalili ya kwamba kuthratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Kuwa na majina mengi inajulisha sharafu na utukufu wa huyo anayeitiwa kwa majina mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sharafu ya huyu anayeitwa ngamia ni sharafu kubwa sana, na pakaandaliwa dua maalum kwa ajili ya ngamia.
Ngamia. Naam.
Ni jambo kubwa sana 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 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika dua ya ngamia itakuwa imeambatanisha ibada ngapi?
Mbili.
Ibada ya kwanza ni dua na ibada ya pili ni ibada ya kuchinja. Lakini anayechinjwa mwenyewe ni mnyama bora ambaye Qur'ani imemripoti katika utaratibu uliokuwa bora kabisa.
Naam. Allahu akbar.
Lakini ndani ya mnyama huyo Allah akajalia nyama yake ina nataiji kubwa sana katika afya na maisha ya mwanadamu.
Mwanadamu. Naam.
Katika miaka 4 iliyopita tulifanya dua ya ngamia pale katika ardhi ya Zanzibar, wakati Sheikh Sabasib El Kubra akifanya dua ya ngamia katika ardhi ya Kigoma biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kigoma. Tayib. Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo yaliyoshangaza, kuna mtu alikuwa na mashakil mazito sana sana sana.
Naam.
Alikuwa ni mtu ambaye tumbo limejaa, lakini kadhalika na maumivu makali sana ya tumbo, lakini tumbo linawaka moto. Mtu huyu alipelekwa mpaka India kwenda kufanyiwa vipimo na pamoja na kufanyiwa matibabu ya aina mbalimbali. Lakini amerejea kutoka India akipata kanafuu kidogo, lakini baada ya miezi mitatu, kwa mujibu wa namna alivyokuwa akituhadithi, akasema hali ile ikarudi mara mbili zaidi ya namna ilivyokuwa. Kwa hiyo akasikia tangazo hili tukisema ya kwamba kuna dua maalumu ya ngamia.
Allahu akbar.
Katika watu ambao walijitolea sadaka yao ya kutosha ya kupatikana kwa ngamia, mmojawapo alikuwa ni huyu ndugu yetu huyu.
Tayib.
Basi baada ya pale tukafanya taratibu zile, visomo vikaendelea. Tulipofika katika ile kilele cha kisomo, akachinjwa ngamia na yeye akapata kipande cha nyama ya yule ngamia. Alipokwenda nyumbani akaitengeneza ile nyama kwa kadri tulivyomwelekeza, na pale tu alipotumia kwa mujibu wa taarifu yake yeye mwenyewe, anasema ghafla alisikia tumbo lina nguruma sana sana sana, lakini ghafla akasikia maumivu yamezidi mara mbili ya vile ambavyo alivyokuwa akijisikia. Lakini ghafla cha ajabu akapata usingizi. Alipopata usingizi akalala. Kwa mujibu wake anasema alikuwa takriban ana miezi zaidi ya mitatu usingizi hajapata, zaidi anapata ni vipande vipande vidogo vidogo sana kutokana na ukali wa maumivu.
Naam.
Lakini siku hiyo alilala masaa 12 bila kuamka.
Allahu akbar.
Lakini alivyoamka, kwa mujibu wake mwenyewe anasema alikuta tumbo lake lililojaa limekuwa flati, kwa maana limeondoka, na cha ajabu hana maumivu, lakini anasikia njaa kali kabisa.
Allahu.
Kwa hiyo akawaambia jamaa zake pale, wakamwandalia chakula, akala chakula. Kwa mara ya kwanza anakula vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kula, akaenda akapata ile ham au hisia ya kwenda haja. Miongoni mwa mambo ambayo anasema ameshangaa sana, kwanza alikwenda haja ndogo nyingi sana, inakadiriwa kufika lita 10 kwa mujibu wa namna alivyoeleza.
Allahu akbar.
Lakini kadhalika kisha katika haja kubwa ikiwa na mapande mapande ya vitu vinavyosadikiwa kuwa kama jinsi unavyoona maini ya ng'ombe, yani ile nyama inayofanana na maini. Maana maini ni misuli hiyo, kwa mujibu wa taaluma ni
Naam.
al-adhala, manake ni misuli ile kwa mujibu wa taaluma.
Kitaalamu hiyo.
Aiwa. Kwa hiyo sasa ikawa vile vitu vinatoka katika mazingira kama hayo, mpaka hivi tunavyoongea ni mtu safi kabisa, yuko vizuri, na sasa hivi alipata safari na sasa yupo Dubai kikazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Ni mtu ambaye alikuwa anaelekea kukata tamaa, si tukamwambia la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala.
Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Hapo hapo Sheikh Yusuf Diwani, mimi nataka nimwambie mpenzi mtazamaji.
Tayib. Naam.
Anayefuatilia chaneli yetu bora kabisa ya Sheikh Yusuf Diwani Online TV, ya kwamba haya maneno, hizi habari ambazo Dr. Sheikh Yusuf Diwani anakwambia, haya ni mambo ya uhakika, mambo makubwa ambayo watu wamepitia na watu wamefanikiwa. Mimi bado nakupa wito kwamba jisajili mapema, jisajili haraka sana na we kuingia katika muamala huu, kuwa ni miongoni katika watu ambao katika mwaka huu tunasema ndani ya mwaka huu na we kupata baraka ya dua hii kubwa kabisa ya ngamia. Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, tunajisajili kwa majina yetu yote matatu katika kuna dua hapa.
Yalla. Naam. Sahih.
Mimi naona kuna vitu vitatu, kuna dua, alafu kuna jina la mtu anapojisajili, alafu kuna mnyama ngamia.
Sahih. Naam. Naam. Sahih. Sahih.
Ilaka ya mtu anapojisajili majina yake yote matatu na akatasadaki sadaka yake maalum kwa ajili ya kujisajili katika utaratibu maalum. Akishajisajili lile jina lake lina ilaka gani, linaingiaje katika dua hii inayokwenda kufanyika, na inaingiaje katika ilaka ya huyu mnyama, inakuwaje kafara?
Sahih.
Mimi niko zangu Marekani, nimesema hivyo mwalimu, mimi na wagonjwa wangu wapo Uingereza, wapo Marekani pamoja na South Africa.
Sahih. Naam. Sahih. Naam.
Baada ya kuona hii habari na wanajua jinsi namna ya ukaribu mkubwa niliyokuwa nao mimi na wewe, wakasema shekhe, na sisi tumo humo. Sasa kuna kujisajili ambapo watapata taarifa leo.
Sahih.
Kuna kujisajili mtu kwa majina yake yote matatu, kisha baada ya kujisajili yale majina matatu.
Sahih.
Sasa swali langu liko hapa kwa niaba ya mpenzi mfuatiliaji, ili aone thamani na ubora wa hili jambo.
Sahih.
Kuna ilaka gani, mahusiano gani ya yale majina matatu ya yule mtu, alafu kwenda kwenye dua na kwenda kwa mnyama ambaye ndio fidia ya hii dua ambayo mimi nakwenda kufanya.
Sahihi kabisa. Yupo mtu mmoja siku moja aliwahi kwenda haji. Alipofika pale haji akawa anasema labbaika ala shubruma, labbaika ala shubruma. Akawa anasema ile dua ya labbaika, nimemkuitika ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni kwa ajili ya mtu anaitwa Shubruma.
Allahu Akbar.
Sasa watu wakamsikia wakamwambia Mtume, huyu bwana anasema labbaika ala Shubruma nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, man huwa Shubruma, huyu Shubruma ni nani?
Nani?
Akasema huyu Shubruma ni ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huji binafsika thumma huji ala Shubruma, anza kwanza kujiombea we mwenyewe alafu muombee Shubruma katika mazingira kama haya.
Shubruma. Naam, naam.
Sasa basi, nini maana ya kuyasema haya? Maana ya kuwa na yale majina ni kwa sababu tunapofanya dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maana yake tunamwambia Mwenyezi Mungu tuna shida na waja wako hawa, akiwemo fulani bin fulani, fulani bin fulani, fulani bin fulani. Lakini hawa fulani bin fulani ndio vyanzo vilivyopelekea kupatikana kwa huyu mnyama ambaye anaitwa al-ibil, kwa maana ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngamia. Tayyib.
Kwa kuwa wao ndio vyanzo vya kupatikana mnyama huyu, ya Rabbi, tunakuomba hii kafara ya huyu ngamia tupokelee kama alivyopokea kwa Mtume Ismaili katika kuondosha shadaidi zao, mitihani yao, maradhi yao, mashakili yao ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Allahu Akbar. Na mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusuf Diwani Online TV, umesikia maneno hayo, hizo ndio habari.
Naam.
Mimi nachokora hivi kidogo, ajisemi mwalimu wangu Sheikh Sabas, nachokora chokora makusudi ili mimi na wewe tuweze kupata faida iliyokuwa kubwa sana. Hapa tumeshapata faida, maana yake ni nini? Wewe hapo ulipo fanya haraka kujisajili, tuma majina yako yote matatu, ili haya majina yako yote matatu yanaingia moja kwa moja katika mahusiano ya hii dua na huyu mnyama. Kwa hiyo fanya haraka ujisajili, jina lako hilo ndio sababu kubwa ya mafanikio yako katika dua kubwa ya kafara ya mnyama huyu ngamia. Bado tunaendelea lakini makubwa utakuja kuyapata. Kuna maajabu mazito mazito katika dua hii ya mnyama huyu anaitwa ngamia.
Sahih.
Na hapa Daktari la Alama Sheikh Yusuf Diwani, watu wamekuuliza wengine kwamba mimi najiweza nikanunua ngamia,
Naam. Naam. Hili ni jambo zuri.
mimi Sheikh na makate, yani nimejipinda nataka kutoa ngamia wangu vipi?
Aiwa. Haina shida.
Au wa kwangu hafai mpaka wa kwako tu Sheikh?
Na hiyo ni nzuri sana sana sana. Wapo baadhi ya watu pia wamelisema hilo na tayari wameshatekeleza, Baadhi yao.
Allahu akbar. Maana yake
Kuna baadhi ya watu wanasema, je, shekhe, hata tukipata ngamia 7 au 10 kuna tatizo? Sisi tunawaambia ndo nzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fama zada fabihisabihi, kitachozidi basi hisabu pia inapanda vile vile biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Asante mwalimu, nashukuru sana mpenzi mtazamaji. Jiandae, hili ndio jambo kubwa. Mara nyingi Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf wa Diwani, nakumbuka mara ya mwisho tumetoa katika dua ya kun fayakun, dua ambayo ilifanya makubwa sana duniani.
Ya Allah,
Sasa hii ni kubwa kuliko. Fanya haraka hizo namba zinazopita hapo chini hapo, Mpigie mwenyewe Daktari Al-Alama Sheikh Yusuf Diwani moja kwa moja, uliza, atakuelekeza na utaratibu wake ni very simple, tunasema ni wa kawaida sana, hauwezi kukushinda. Muhimu uwe na imani na yaqini ya kumtegemea la ilaha illa Allah.
illa Allah.
Bila ya shaka kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana. Muhimu endelea kusubscribe channel yetu bora kabisa ya Yusuf Diwani Online TV na uendelee kufuatilia na kuwapa habari na wenzako. Kila mmoja ukipata ujumbe huu mfikishie na mwenzako, mwambie mwaka huu kuna dua kubwa, dua nzito ya kafara ya ngamia. Wewe mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye maradhi, wewe unasumbuliwa na maradhi ya muda mrefu, umeteseka muda mrefu sana na maradhi ya kawaida au maradhi yasiyokuwa ya kawaida, tunakwambia usipate tabu, jisajili sasa. Dua hii kubwa ya kafara ya ngamia, wallahi huu ni msaada kwako. Wasalama alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.